Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kunawa mikono duniani yanayoadhimishwa kila ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka, Wizara ya Afya, Jinsia, Wanawake na Watoto Zanzibar imesisitiza jamii kuendelea na utamaduni wa kunawa mikono kwa maji safi na salama ili kujikinga na maradhi mbalimbali ya kuambukiza ikiwemo ya kipindupindu na Uviko 19. Ushauri huo umetolewa na afisa uzalishaji kinga na elimu ya afya Pemba, Hamis Bilali, wakati akizungumza na waandishi wa habari kisiwani Pemba katika mkutano wenye lengo la kufikisha taarifa kwa jamii juu ya maadhimisho ya siku hiyo. Amesema serikali imekuwa ikihamasisha wananchi wake kunawa mikono kwa maji safi na salama kwa lengo la kuwakinga na maradhi mbalimbali ya mlipuko.
Nchi yetu kwa kupitia Wizara ya Afya na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kuungana pamoja na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku ya kuosha mikono, Global Hand Washing Day. Siku hii huadhimishwa kila ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka, lakini kutokana na sababu mbalimbali maadhimisho haya ambayo yalitakiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka 2021 tulilazimika kuyasogeza mbele. Hii ni pamoja na matayarisho makubwa ya kujikinga na wimbi la nne la maambukizi ya magonjwa ya korona.
Ameongeza kuwa tafiti mbalimbali za kiafya zimekuwa zikionyesha kuwepo kwa idadi kubwa ya maradhi yanayotokana na kuacha kunawa mikono katika harakati nyingi za maisha. Hivyo ni muhimu kwa jamii kuwa na utamaduni bora wa kunawa mikono kabla na baada ya shughuli mbalimbali za kijamii.
Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunakuwa katika harakati mbalimbali za kuishajihisha jamii juu ya umuhimu wa usafi wa mikono kwa kuhakikisha tunanawa mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. Haya hufanywa kwa lengo kuu la kujikinga na maradhi mbalimbali ya kuambukiza kama vile maradhi ya kuharisha ambayo yanaweza kusababisha kupata kipindupindu, minyoo, kikope cha macho, macho tongo, maradhi ya mfumo wa kupumua ikiwemo Uviko 19.
Aidha, amesisitiza kwa kusema kwamba Zanzibar ni sehemu ya dunia, hivyo haiwezi kujiweka nyuma katika mikakati ya maendeleo dunia.
Tumeshuhudia kupungua kwa maradhi mbalimbali yanayotokana na kuto kunawa kwa mikono, yakiwemo maradhi ya kupambana na Uviko 19 na magonjwa ya kipindupindu. Hivyo imetupa imani kwamba kunawa mikono ni kinga thabiti ya kupunguza magonjwa na vifo nchini kwetu, kwani mikono isiyo safi ni chanzo kikuu cha kuchukua maradhi na kuyatia mwilini mwetu. Usafi wa mikono ni lazima sasa uwe wa kawaida kwa kila mmoja wetu. Aidha, uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 unatulazimisha haja ya kuzidisha bidii iliyopo sasa ya usafi wa mikono na kuwa moja kati ya tamaduni zetu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho hayo ni maisha yako ni mikononi mwako, osha mikono na okoa maisha. Nikiripoti kutoka hapa Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.